Kutana na Mungu wako. Hatimae Channel. Hatimae, Hatimae Channel. Kutana na Mungu wako.
Tunaendelea kushiriki na kupata na kufurahia mibaraka mingi ambayo anatuletea Mwenyezi Mungu maishani.
Hatimae Channel. Kutana na Mungu wako.
Nyakati zingine huja siku za dhiki na taabu, tukakabiliwa na maumivu machungu na mahangaiko. Mara kadhaa taabu hizi hutunyemelea kisiri siri, lakini wakati mwingine hutughafilisha na kutukuta tukiwa hatuna ufahamu wala maandalizi ya kutosha ya jinsi ya kukabiliana na ujio wa shida hizo. Nyakati hizo tunaingiwa na hofu kubwa, tunaghafilika na tunahangaika kutafuta ufumbuzi na tumaini. Kwa bahati mbaya, nyakati za namna hii zinatufanya tusahau na kushindwa kukumbuka hata kuendelea kuona mibaraka mingi ambayo hutokea hata tunapokuwa katika dhiki. Tuna focus mara nyingi kwenye matatizo sana kiasi kwamba tunashindwa kuhesabu mibaraka mingi ambayo Mungu ametuwekea tunayo kwa wakati hata huo tunaopitia dhiki. Kwa namna fulani, nyakati kama hizi tunakuwa kama yule rafiki wa Ayubu aitwaye Elifaz aliyesema, mwanadamu huzaliwa apate mashaka kama cheche za moto zirukavyo juu. Ayubu sura ya 5 na mstari wa 7. Au hata kama Ayubu mwenyewe katika hali ya kukata tamaa tunalalamika kama alivyosema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu, katika Ayubu 14 mstari wa 1. Japokuwa kwa namna fulani kuna ukweli katika haya walioyasema hawa wawili, maisha si mlundikano wa shida, shida na shida peke yake. Tukisema kweli, maisha yetu yamejaa mibaraka mingi mno ambayo hutufanya tuchukie na kukimbia kifo na kutamani kuishi. Kuna mibaraka mingi kiasi kwamba tena huenda mibaraka hiyo ni mingi zaidi kuliko hata shida hizo tunazozilalamikia. Mara nyingi tunaichukua hii mibaraka kwa namna ya kawaida, for granted wazungu wanasema, na hivyo tunakosa kuiona hata inapokuwepo au inapotuijia. Kwa hiyo, nyakati zote tunapokuwa katikati ya dhoruba za maisha, tafuta hesabu mibaraka ya Mungu. Huu ni ushauri mzuri sana wa namna ya kupita katikati ya mawimbi ya dhoruba za maisha. Unajua, nakumbuka rafiki yangu alinitumia ujumbe wa simu wa kisa cha mzee wa miaka 93 aliyelazwa hospitalini hivi karibuni kwa sababu ya kupatikana na kirusi cha corona. Alisaidiwa na alipopona, wakati wanamruhusu kuondoka hospitalini, walimsamehe sehemu kubwa ya gharama ya malipo ya tiba, ila wakamwambia alipie siku moja tu ya matumizi ya kifaa cha kupumulia hewa kati ya siku nyingi alizotumia kile kifaa. Wakamwomba alipe euro kama 500 ambayo ni sawa na karibu shilingi za Kitanzania 1,250,000. Kwa mshangao, madaktari wakashuhudia mzee yule akilia na kutokwa kwa machozi. Walipohoji alisema, silii kwa sababu ya fedha. Ninaweza kulipa fedha yote. Ninalia kwa sababu nimekuwa nikivuta hewa ya Mwenyezi Mungu kwa miaka 93, lakini sijawahi kuilipia. Inachukua shilingi 1,250,000 kutumia chombo cha hewa kwa siku moja katika hospitali. Mnafahamu nadaiwa na Mungu kiasi gani? Akahoji. Hata na madaktari wakatokwa na chozi. Ndiyo, katika dhoruba za maisha kumbuka mibaraka, kisha umshukuru Mungu kwa sababu ya hiyo mibaraka. Utamtegemea Mungu na matumaini makuu yatakuja maishani mwako katikati ya dhiki. Mtume Paulo anakabili mahangaiko ya maisha na taabu zake kwa mtazamo tuite wa kunepa au kunyumbuka. Neno hili la Kiswahili sikulifahamu. Neno la Kiingereza ni resilience. Hebu soma nami alichokiandika Paulo kwa Wakorintho Wa pili sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 9. Lakini tuna hazina katika vyombo vya udongo, anasema, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Pande zote twadhihikika, bali hatusongwi. Twaona shaka, bali hatukati tamaa. Twaudhiwa, bali hatuachwi. Twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Huu ni mtazamo wa pekee sana kuwa nao katika kukabili dhoruba za maisha. Katikati ya dhoruba tunaweza kuwa ni dhaifu, ndio, kama vyombo vya udongo vile. Dhaifu, lakini ni katika hali hiyo ya udhaifu ambapo uwezo mkuu wa Mungu utadhihirika. Jambo la kwanza nililoshauri ni hili: katikati ya dhoruba, angalia na hesabu mibaraka ya Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la pili ninaloshauri, katikati ya dhoruba, chunguza kwa makini, utamwona Mungu na hasa uwezo wake mkuu. Unaweza kuona kwa kupitia kwako wewe mwenyewe au kupitia kwa wengine. Paulo anachotuambia kutokana na uzoefu wake mwenyewe ni kuwa katika nyakati za unyonge na kutoweza, Mungu atadhihirisha ukuu wake. Hivyo fungua macho yako ya imani. Na unajua, mara nyingi tunapokuwa katika shida, tunachokiona zaidi ni shida na taabu na dhiki na yale yaliyo mabaya. Kama sasa tukiamka asubuhi kwa sababu ya hiki kirusi, tunatafuta watu wangapi wamekufa, watu wangapi wameathirika, watu wangapi, wangapi, wangapi. Ni mara chache tunakumbuka kutafuta wangapi wamepona. Kwa mfano, huwa ninashukuru vyombo vya habari ambavyo vinachukua muda kuonyesha visa vya watu waliokumbwa na tatizo hili lakini pia wakapona. Huwa visa vyao vinatia tumaini sana. Maana halisi ya neno hili kunyumbuka, resilience kwa Kiingereza, ni kunepa, wengine mnasema kunesa, kuonyesha uthabiti, kuwa imara, wepesi wa kujirekebisha, kurudia hali ya awali. Ni kama vile mpira, ukiuminya unaminyika, lakini ukiuachilia unarudi mahali pake pa awali. Ukivuta ule mpira unavutika, lakini ukiachilia unarudi mahali pake. Huko ndiko kunyumbuka. Kunyumbuka ni silaha moja nzuri sana. Inakupa uwezo wa kuvumilia wakati wa shida. Mnyumbukaji, kama walivyo watu wengine, husikia maumivu kwenye matatizo. Tofauti ni kwamba yeye mnyumbukaji haruhusu uzoefu anaopitia umsagesage chini na kummaliza kwa kukata tamaa na kujiuzulu. Badala yake, anakuwa na mtazamo chanya unaomtumainisha mema ya mbeleni bila kusalimu amri kwa shida inayomkabili. Kunyumbuka ni njia nzuri ya kukabili dhoruba za maisha. Kwenye kunyumbuka, unapokuwa kwenye shida, unatazamia na kujiandaa kurudi katika hali ya kawaida tena, wala si kujiandaa kufa. Kama mpira, shida zitakuvuta na utavutika, lakini hutakatika. Shida ikipita, unaendelea na maisha kama kawaida, tena huenda maisha bora zaidi. Kunyumbuka haina maana kwamba wewe hujali au unapuuzia au huathiriki na hali ngumu iliyopo, la hasha. Ila kwa kunyumbuka unaumia, lakini ukipata uzoefu wa kukua na kujiongeza. Hivyo badala ya kuzidiwa na maumivu ya wakati huo, unayavumilia kwa dhamira ya ushindi na matazamio kuwa shida itakapopita utakuwa mtu bora na mwenye nguvu zaidi kuliko hata kabla ya kupitia shida hiyo. Huenda sasa unajiuliza, hivi ninawezaje kujijengea uwezo huu wa kunyumbuka? Kuna wataalamu wengi leo watakuambia hilo liko ndani yako, ndani ya uwezo wako. Wewe ukiamua unaweza, unalo, ya kwamba una uwezo ndani yako wa kunyumbuka bila msaada wowote kutoka nje. Ni uamuzi wako tu unaohitaji. Japokuwa hilo linasikika vizuri masikioni mwako kuwa kweli, ukweli ni kwamba huo sio ukweli wote. Shida ya mtazamo huu unakukazia wewe bila kuhusisha mwingine wala kingine. Sifa unapewa wewe peke yako kwa sababu wewe ndiwe umenyumbuka. Lakini ukweli ni kwa hili huliwezi mwenyewe kwa sababu nyenzo utakazozihitaji si zako mwenyewe. Na vingine vya muhimu utakavyovihitaji ili kunyumbuka kwa uthabiti viko nje ya uwezo wako.
Kwanza kumbuka, wewe umeumbwa kwa sura ya Mungu, mwenye akili, mwenye uwezo na vipawa ambavyo Mwenyezi Mungu amekukirimia uvitumie bila kulipia. Japokuwa wewe na mimi tumeumbwa kwa namna ya ajabu, sisi si wa milele, tuna mipaka. Kuna mistari ambayo hatuwezi kuivuka na mambo ambayo hatuyawezi, maana yako nje ya uwezo wetu. Tukiachwa wenyewe, yako mengi hatuyawezi. Hata kwa yale tusemayo tunayaweza, huwa ni matokeo ya kutumia vile tulivyopewa na Mungu. Kwa hiyo kumbuka nyakati zote kwamba chochote tulicho nacho na chochote chema tukipatacho hutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye, hakuna kingilia na kuendelea za maisha na kuendelea za maisha yetu siku baada ya siku. Kwa uwezo wake huo, vingine vyote vitashindwa, bali Mungu hashindwi chochote. Chochote tunachoweza kufanya, ikiwa ni pamoja na uwezo wa kunyumbuka, Mungu ndiye anatuwezesha. Musa wa zamani alishasema kwa Waisraeli, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, katika Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 18. Kumbuka kuwa Yesu Mungu wako ndiye Yehova Yire, ni mtoa vyote. Hata mtumishi wa Mungu wa Yakobo anasema, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, katika Yakobo sura ya 1 na mstari wa 17. Ninachotaka kukuambia mtazamaji ni hiki: chochote kilicho chema, hii ni pamoja na uwezo wa kunyumbuka kuliko thabiti, hutoka kwa Bwana. Imani kwa Mungu wa mbinguni huleta kunyumbuka kuliko bora zaidi. Hebu fikiria, imani hutuelekeza kukumbuka ahadi nzuri sana za Mungu ambazo ni za kweli tena tamu. Imani hutusaidia kumwona Mungu, kuiona tabia yake na upendo wake kwetu sisi. Imani hufumbua macho yetu ya kiroho ili kuona na kukubali mambo mengi makuu aliyoyafanya nyakati zilizopita, anayoyafanya sasa na hata atakayoyafanya siku za baadaye huyo Mungu wetu katika maisha yetu. Imani hutuunganisha naye aliye chanzo cha uhai wote na kutuingiza katika uhusiano mkuu na bora kuliko wowote ule maishani. Imani hutufanya tumtamani Mungu na kuitamani mbingu, hivyo kutufanya tuchague kumtii Mungu kwa hiari yetu wenyewe na upendo mwingi. Imani hutuwezesha kuugusa moyo wa Mungu. Imani ni kwa imani peke yake tutampendeza Mungu. Bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Imani inatuokoa, inatulinda, inatuponya, inatuimarisha, inatupatia tumaini. Imani inafanya maombi yetu yakubalike kwa Mwenyezi Mungu. Imani inatubariki sana katika maisha. Kwa hivyo imani ni jambo la msingi sana sana katika maisha ya mwanadamu. Japokuwa tuambizane kweli, imani si lazima ya kwamba itatutoa nyakati zote kwenye masumbuko, ila kwa hakika itatupatia nguvu ya kupenya kwenye hiyo dhiki kwa ushindi. Imani haitatuondolea maumivu nyakati zote tunapohangaika na majanga ya maisha, lakini imani itatupatia uwezo wa kukabili na kuyakabili hayo maumivu. Imani haitutoi katika dhoruba nyakati zote, lakini itatutuliza katikati ya misukosuko ya dhoruba. Sasa basi, japokuwa unyumbukaji ni jambo zuri sana na njia makini ya kukabili dhoruba za maisha, swali la kwanza la kujiuliza halitakuwa hivi mimi ni mnyumbukaji bora kiasi gani, bali litakuwa hivi imani yangu kwa Mungu ni imara kiasi gani? Kwa sababu unyumbukaji bora kabisa hutokana na imani kwa Mungu wa mbinguni. Akieleza uzoefu wa shida alizozipitia, Mtume Paulo anasema katika Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 24 mpaka wa 27, kwa Wayahudi mara 5 nalipata mapigo 40 kasoro moja, mara 3 nalipigwa kwa bakora, mara moja nalipigwa kwa mawe, mara 3 nalivunjikiwa jahazi.
Kuchwa kutwa nimepata kukaa kilindini, katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari za taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari za ndugu za uongo. Katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa na uchi. Paulo anasema alipitia dhiki zote hiyo. Hasemi haya kwa kulalamika, la hasha. Maana mtazamo wake nilioutaja hapo mwanzo wa kunyumbuka. Katika Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 5, Paulo huyo huyo anasema, tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe, bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, katika subira nyingi, katika dhiki, katika misiba, katika shida, katika mapigo, katika vifungo, katika fitna, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga. Akieleza tena zaidi katika Warumi sura ya 12 na mstari wa 12 anasema, kwa tumaini mkifurahi, kwa dhiki mkisubiri, kwa kusali mkidumu. Subira, tumaini. Kisha habari nzuri mno ambayo Paulo anatuahidi ameiandika katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, na hili linatia moyo sana. Maana anasema, jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Mungu hataruhusu ujaribiwe zaidi ya uwezo wako. Utakapojaribiwa hata hivyo, atafanya yeye mlango wako wa kutokea. Habari njema kiasi gani! Hakuna haja ya kukata tamaa. Simama imara, thabiti, mnyumbukaji kamili. Mfano mzuri tulio nao ni Ayubu. Katika kipindi cha Agano la Kale cha Biblia, Ayubu alidhihirisha kunyumbuka kwa hali ya juu sana, na Mungu alimheshimu kwa hilo. Baada ya kupoteza kila kitu alichokuwa nacho, Ayubu alipatwa na uchungu mkubwa, maumivu makali na fadhaa nzito kimwili na kiroho vile vile. Lakini alikataa kata kata kumlaani Mungu au kukata tamaa. Imeandikwa katika Ayubu sura ya kwanza na mstari wa 22 na nakuu, katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Baadaye masumbuko yake yalipokuwa mazito zaidi, mkewe Ayubu alimshauri, umkufuru Mungu ukafe. Lakini Ayubu, mtu wa kunyumbuka kwa imani, hakupokea ushauri huo wa kijinga. Kando ya shida kuu aliyokuwa akiipitia, Ayubu kwa imani alijua kuwa Mungu bado anatawala. Ufahamu huo ulimsaidia sana kunyumbuka wakati wa shida mbaya sana iliyomkabili. Imani yake kuu kwa Mungu iliimarisha unyumbukaji wake. Baadaye, kama ulivyo mpira, alirejea tena hali yake ya awali. Tena hali hii ya baadaye ilikuwa bora zaidi hata kuliko ile kabla ya kimbunga hakijampitia. Biblia ina ushauri huu kuhusu unyumbukaji kwako mtazamaji. Katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 13 mpaka 15 anasema, ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Na kaza mwendo, na kaza mwendo, nifikie mede ya dhahabu ya mwito mkuu wa Mungu. Na kaza mwendo. Hiyo ni roho ya unyumbukaji. Katika Warumi sura ya 12 mstari wa 21 anasema, usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Mnyumbukaji hashindwi, hakubali kushindwa. Katika Yakobo 1 mstari wa 12 anasema, heri yule astahimilie majaribu, kwa maana akiisha ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowatayarishia wampendao. Uvumilivu. Hebu fikiria hekima na habari hii njema ya pekee katika Mithali sura 24 na mstari wa 16. Kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Huo ni unyumbukaji.
Unyumbukaji ndiyo njia ya watakatifu. Watu wote wamchao Mungu ni wanyumbukaji, hawakubali maovu ya waangamize. Jaribu kuu linaloweza kutukumba hasa tunapofikia kilele cha uchungu wa dhoruba ni kupatwa na woga, kisha tukaharakisha kuona mwisho wa dhoruba kuwa mbaya hata kabla haujafika. Ikifikia hapo, tunakata tamaa na kuweka makasia chini au kuachilia. Tunakata tamaa na kuachia imani kwa Mungu. Kisha tunaanza kuchukua mambo mikononi mwetu bila Mungu. Nakumbuka kuona kipande cha video ya watalii waliotembelea nchi fulani. Walikuwa kwenye gari la wazi. Walipofika mahali fulani, wakaona mbele yao tembo mkubwa akija kwenye barabara hiyo hiyo waliokuwa kwayo. Dereva alikuwa mzoefu, akasimamisha gari, akazima na engine kabisa. Tembo alikasirika, akapanua masikio yake, akaja kwa kasi kubwa akitimua vumbi na mbio. Kwa sababu dereva hakuondoa gari, tembo alifika karibu sana, akasimama, lakini kwa utisho mkubwa. Watu wa kiume waliokuwa kwenye gari walionekana kufurahia tukio hilo la kwanza la aina yake maishani mwao. Wakawa wanachukua picha kwa simu zao za mikononi. Lakini wana wa kike waliokuwa kwenye gari waliingiwa na hofu kali karibu ya kufa. Wakamwomba dereva awashe gari na kurudi nyuma, waondoke kwenye hali hiyo ya hatari. Dereva alikubali, alifanya hivyo na kurudi taratibu. Walipofika umbali mzuri toka kwa yule tembo, wale akina mama wakaonyesha tabasamu zao za uongo wakiwa wanafuta machozi. Mmoja wao akasema, nilikuwa karibu sana niruke kutoka kwenye gari nikimbie. Dereva akamgeukia akamwambia, ikitokea tena usije ukafanya hivyo, tembo atakuangamiza. Wataalamu wa tembo wanasema tembo akikujia kwa ghadhabu, simama imara, hata kugusa. Mpendwa, dhoruba kali za maisha zikikukumba, simama imara kwa imani, ukinyumbuka kwa imani kuu. Hii humpendeza Mungu na litakuimarisha. Ndio maana neno la Mungu linashauri hivi katika Mithali sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Mpendwa, katikati ya dhoruba hii ya kirusi cha korona, imani yako kwa Mungu ni imara kiasi gani? Kumbuka, imani huimarisha sana unyumbukaji maishani, na unyumbukaji ni silaha yako nzuri ya kukabili misukosuko ya dhoruba. Nimalize kwa kielezo bora cha unyumbukaji kuliko vyote. Yesu alipokuwa hapa duniani, alieleza juu ya mateso yake na hatimaye kifo chake. Katika Marko 14 mstari wa 58 alinukuliwa akisema, mimi nitalivunja hekalu hili nililolifanya kwa mikono, na katika siku 3 nitalijenga tena jingine lisilofanyika kwa mikono. Ndiyo, alisema nitakufa, lakini akasema pia nitafufuka tena. Huu ni unyumbukaji. Katika dhoruba hii ni hakika hili nalo litapita. Je, utakuwa umeimarika na kubadilika kuwa bora zaidi? Hili ndilo Bwana analokutakia Mungu wako, uwe bora zaidi hata baada
Mungu wako.
ya kutie nguvu, uwe mnyumbukaji imara, kuwa na imani kuu.
Hatimae, Hatimae Channel. Kutana na Mungu wako.
Sehemu iliyoandika subscribe, bonyeza hapo, kikengele kitatokea na utakibonyeza ili kupata habari kila wakati tutakapokuwa tukikuwekea kitu kipya. Lakini pia usisahau kutufuatilia katika Instagram Hatimae_channel, Twitter ni Hatimae Channel, Facebook Hatimae Channel, YouTube channel Hatimae Channel. Mungu akubariki, mshirikishe na mwenzio.
Hatimae Channel.